Baadhi ya ndugu wa familia hiyo wamekuwa haridhishwi na kitendo hicho, kama ambavyo anazungumzia Sefu Ali Sefu, mjomba wa marehemu Maalim Seif, amesema kuwa kumekuwa na watu wanaokuja kuzuru kaburi hilo na kuondoka na mchanga, kitendo ambacho wamekuwa hawaridhishwi nacho kwa vile hawaelewi mchanga huo wanakwenda kufanyia kitu gani.
Watu waliondoka kwa sababu ule mchanga walisema una harufu. Na baadhi ya watu wengine hapa kuja akaunuka ule mchanga akasema si mafuta mazuri, wengine wanasema nuka miski. Sasa mimi kuwauliza vipi, wanukia kweli? Wanasema wanukia kweli. Lakini huo mchanga wakishaunuka, kwa sababu wengine huwaondoka nao, lakini wakishawaambia wacheni hapa kwa mchanga, usiuchukue mkwenda ukafanyia mambo ushirikina. Hicho kitu cha wanaambia tena huwa na wankali time nyingine.
Uongozi wa mkoa wa Kaskazini Pemba ukiongozwa na mkuu wa mkoa huo Salama Mbarouk Khatib na kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Juma Sadi wamewataka wananchi kwenda huku kwa wingi kwa ajili ya kuzuru kaburi na kumwombea dua na sio kuondoka na chochote.
Unakuwa unazuia, endelea kuwazuia, kwa sababu binadamu hatuwezi kumpata ukomo wake. Hatujafahamu huu mchanga wanauchukua kwa ajili gani, na hawa watu ambao wanauchukua huu mchanga wanakwenda kuufanyia nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimesema kwamba nilitolea tamko hili kuhakikisha kwamba waje hapa kama wanavyokuja, kama watakuja gari mbili kama wanavyosema, wakija gari tatu, wakija gari nne, waje.
Wanakuja kuja kumwombea dua anachukua mchanga, si jambo zuri sana, kwa sababu ni katika mambo ambayo hayapendezi. Hasa ni vyema hapa kama watu kuruhusiwa kusoma dua ni jambo la kawaida, lakini mtu akichukua mchanga, tukipata taarifa hizo itakuwa nakosea, si vyema. Kwa sisi kwa ujumla kwamba mtu yote atakayefanya hivyo ni mkosa.
Baadhi ya vijana ambao ni maustadhi wa dini ya Kiislamu wamewataka wananchi wa Pemba kuacha mapenzi ya kupindukia, kwani wanaweza wakaharibu mema na fadhila za kitu wanachokifanya.
Sana. Lakini kitendo cha kuchukua mchanga ukaenda hatujui nini unaenda kufanyia. Sasa wengine wanaweza kuuchukua kwa nia mbaya. Sasa mahaba yakipindukia, hata yeye kheri zake tutazifanya kwamba aonekane kwamba hakufanya jambo kubwa. Naomba mchanga tuuache.
Ripoti Nipashe kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.